Kusaidia watu wafanyabiashara wa bodaboda, si namna hiyo? Na mimi yenu ngojea, si mimi nimefika hapa. Haya, mimi nataka chairman ya soko ni nani hapa? Ako wapi? Akuje. Wapi chairlady wa soko? Ako wapi? Amekosekana. Haya, wacha nifanye hivi. Akuje. Wapi chairman? Bas. Wewe bwana chairman, kaa. Haya, hawa wamama wa soko mimi nakupatia shilingi 100,000 ya hawa mama wa soko. Lakini sawa sawa, sawa sawa, weka. Hiyo ni ya wamama wa soko hapa. Lakini nimekubaliana ya kwamba nitarudi hapa tufanye mchango ya kina mama, biashara ya kina mama. Leo tumekuja kufanya ile ya bodaboda, si namna hiyo? Na nataka tukubaliane. Na saloon, unaona sasa? Sasa tuelewane. Sawa sawa. Tumesema hivi. Kwanza mimi nataka niwashukuru watu wa Kangema kwa sababu siku ile tulikuja hapa na rais, tuliomba kura yenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Jubilee. Si ni kweli? Na tulisema serikali ya Jubilee ni ya kuga na kuweka. Ala, ama tulikubaliana namna gani? Ndio mimi nataka niwaambie nimekuja hapa leo biashara ya bodaboda na nitarudi hapa biashara nyingine. Kwa sababu tunasema saa ile tunaongea mambo ya watu wakubwa na mambo ya vyeo na mambo ya madaraka na mamlaka, lazima tuongee mambo ya biashara ya mtu wa chini hapa kwa soko, huyu mama mboga na ule wa saloon na ule wa kinyozi na ule wa kiosk, hata hawa yao ni biashara. Kwani wera si ni wera? Wera ni wera bwana. Hustle ni hustle. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Na hii mambo tunafanya saa hizi, hii harambee tunafanya ya bodaboda na hiyo harambee tunafanya ya mama wa soko. Hapa mbele hatutakuwa tunafanya harambee, tutakuwa tunaweka pesa ya serikali. Ala, kwani hii biashara si hii biashara si biashara? Hii ni biashara. Na mimi nimewaambia wale watu wako Nairobi, kwa sababu wengi wanalalamika ati mbona Ruto anaenda Kangema. Si nyinyi mmeniajiri kazi? Si mlipigia Uhuru Kenyatta kura na mtu yake? Na hiyo mtu yake si ni mimi? Si tunalipwa mshahara? Sasa mtu akitembelea watu yake umemwajiri kazi iko makosa? Si mimi ni mfanyikazi wenu kwa kunipatia kazi? So nitembee Kangema nisitembee? Na sikizeni. Unajua kuna watu wajinga wamezoea tu wanakuja siku ya kuomba kura, hawajui hapa katikati kuna kazi ya kufanya. Sijui kama tunaelewana. Tuwe hamwe. Tunatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Sikizeni. Mimi nataka mjue hii kazi lazima tufanye. Na ndio mimi nataka niwaambie leo mtu ya kitendawili anatupigia story. Na tumemwambia mtu ya kitendawili awache story na awache kusumbua watu wa Jubilee. Yeye ni mtu ya upinzani, na kama anataka mambo ya kura angoje 2022. Na sisi tumejipanga hiyo 2022. Sisi tunaelewana? Tuko pamoja? Na tumesema hatutaki kusema mambo ya makabila, tunataka kuongea mambo ya mahasla hapa chini. Na wakati tunaongea mambo ya BBI, mambo ile ya vile watu watagawana madaraka na mamlaka, lazima tuongee biashara ya mama mboga hapa chini.
Hawa mahasla hapa chini, kazi ya vijana hapa, ordinary jobs, lazima tuongee hiyo. Niguo kana tiguo, tunaelewana? Tuihamwe, si nitarudi hapa tena, lakini nimefurahi kuwasalimia na niwaambie nitarudi hapa tena.